Afrika nadhani wewe Mtanzania hiki kitu mtachongana nadhani mtakielewa. Michuano ya Afrika tofauti na michuano ya ligi kuu, iko kitu mkijue. Afrika tuangalie umecheza nini, tuangalie umevuna nini. Michuano ya CAF au michuano ya shirikisho. Hatuangalii umecheza nini, tunaangalia umevuna nini. Ukiangalia hizi mechi mbili Simba na Yanga walizocheza hapa kwa Mkapa, Yanga ndio alicheza vizuri kuliko Simba. Kama mtu wa mpira uliangalia, lakini Yanga ndio kaondoka na pointi 0, Simba kaondoka na pointi ngapi? 3. Kwa hiyo shabaza tafsiri kwamba hii michuano unahitaji ucheze vipi, unaangalia technique. Simba ilivyo, nakupa asili ya Simba. Umeona tunakwenda kwa Mkapa, tunaenda kucheza mpira, tunatafuta pointi 3. Kwa hiyo tunaweza na mpira, ukituzidi mpira tutatumia mbinu yoyote tupate pointi 3. Hata wa kuroga. Wewe, hata uchawi sisi pointi 3 tunaziacha. Kwa Mkapa pale, hata kwa uchawi sisi tunaacha pointi 3, sisi tunatafuta pointi 3. Yanga shida yao wanataka wajifanye bayani. Anataka pishana na Mwarabu eti. Eti umesikia? Pacome atakajifanya eti yeye ni Benzema eti. Aje na tukumi Pacome. Wewe utaweza?
Wewe Mandala wewe.
Kweli wewe ni Pacome. Yeye anataka achekeche. Hii michuano ile kuchekecha. Umemwona Shabalala? Shabalala alipita kwenye chaki, ilipigwa transformation pass.
Kama anapiga cross.
Alitani, wewe sikiliza mpira wewe mwanamke hujui mpira.
Ah wewe, Mandala wewe.
Hujui mpira. Shabalala alikuja, ilipigwa transformation pass kwa anapita kwenye chaki pembeni. Akasipu. Unajua pasta wewe inaitwaje? Unajua jina lake?
Wewe unajua sana mpira soma.
Ile inaitwa triangular trade pass. Ilipigwa biashara pembe tatu ndio ile. Ilipigwa hivi. Patu rudi kwenye hati sio science baba. Ilipigwa triangular trade pass ilipita juu hivi. Ikaja ule kipa angedaka ule mpira angekufa.
Ah Mandala.
Nisikilize. Mpira tusiongelee kijuu juu, lazima mpira ujue ndani. Mpira una chimbuko kubwa. Nyinyi mnamwangalia tu usi Shabalala kacheza hivi. Mpira una chimbuko kubwa. Angalia kuanzia chini mpaka juu. Yanga wana elimu kubwa, watakuwa wajifunze kupitia Simba.
Elimu gani hiyo Mandala?
Wakubali wasikubali. Unajua kwa nini Yanga kacheza fainali lakini ukiangalia na Simba yeye yupo chini, Simba yupo juu klabu bingwa? Unajua sababu? Yanga sikacheza fainali kombe la shirikisho, lakini ukigugo linki za kafu Yanga ipo chini, Simba ipo juu, kwa sababu Yanga katika ushirika michuano ya klabu bingwa ni muda, yani hawezi kustago muda mrefu. Kaicheza fainali msimu wa kwanza, msimu wa pili robo fainali, msimu wa tatu ndio huyo hapa anatoka. Yanga anatoka hayumo. Hayumo baba, bye bye.
Kwani umuone leo kupata matokeo kwa
Wapi matokeo ya nini? Wapi matokeo?
Kwa TP Mazembe.
Akafunge nani? Wewe unaona Mtibwa wale? Wewe Mazembe unaona wale Mtibwa?
Mbona waliwafunga nje ndani hapa shirikisho?
Wewe hiyo ilikuwa Yanga ile, sio Yanga hii Yanga ya refu, watu wa refu wale.
Yanga hii ya kushikilia moyo. Akushika wewe umeshika vipi?
Sio la msimu, goli la kafu. Lile linaitwa goli la nini? La kafu. Nisikize, kuna kitu nakuelewesheni. Simba tulichukua tuzo la goli bora la Afrika, mnakumbuka? Wewe hujazaliwa nini? Wewe hujazaliwa wewe. Wewe ulizaliwa? Hajazaliwa. Wewe ulizaliwa? Simba anachukua goli bora la Afrika. Pape Ousmane Sakho anatani hapa, kuna Yao Kouassi. Nisikilize, Yao Kouassi, wewe nyamaza, huruhusiwi kuongea. Kuna mtu anaitwa Yao Kouassi alisimama hapa, Sakho alitani lile goli kwa goli bora la Afrika. Na kukumbusha goli lingine unalikumbuka? Jose Luis Miquissone anakuja na Waarabu 9 mpaka kwenye boksi, kaja kafinya katani goli. Alipopiga lile goli, DStv ndio amekata kipande, ndio tangazo sasa wanauza vingamuzi. Wewe DStv akakata ndio anauza vingamuzi lile goli la Sakho lile la Miquissone Jose Luis. Kwa hiyo kuna muda lazima tujue ukubwa wa Simba upo wapi. Na tunapoongelea timu mbovu hatumaanishi sio kila mechi anapoteza. Timu mbovu kuna mechi anashinda kama Namungo, ndio timu mbovu hilo. Hizi mechi za Namungo anashinda. Tunapoongelea timu bora, sio kila mechi anashinda, kuna mechi anafanya nini, anapoteza. Kama ile mechi ya Arabu tumepoteza. Sisi ni bora. Mechi 7 mfululizo tumeshinda Simba.
Mandala, leo hii umesikia usajili wa mtani wako Israel Mwenda.
Asishaongelea si usajili wa maokota okota.
Ah, kuwepo hatukuwepo.
Yanga wanaokota usajili bwana. Kwa hiyo kusajili unajua.
Ndo tuambie.
Sema umeona watani wako afuokota okota. Hebu niulize hivyo. Ah, wewe ongea usiogope, mimi nakulinda. Unataka hela?
Yanga amesajili.
Haya. Yanga hajasajili wameokota, Yanga asajili. Timu inaosajili Simba, Yanga inaokota. Tofautisha kusajili na kuokota. Umeelewa? Kuokota ndio Yanga anavyookota okota, akiachwa na Simba wanaokota.
Wakina Chama.
Kuokota wanaokota. Alafu nikupeni siri kuhusu Chama. Chama sisi tumemwacha kisiasa kama mjui. Nyinyi mnajua kati Simba Yanga ametuzidi kumsajili Chama.
Niambie sasa gani?
Hii siri mpya nakupeni tena, ekeni msiri kamera zenu. Hii inaitwa exclusive news.
Chama Simba sisi tumemwacha kupitia siasa. Ndani ya Simba kulikuwa kuna mvutano, Chama abaki, Chama afanye nini? Aondoke. Watu wanasema Chama aondoke kwa sababu bila Chama tushindi, kwa hiyo aondoke toto forume mpya. Kwa hiyo waliosema Chama ondoka walikuwa na asilimia nyingi. Kwa kumheshimu Chama tukamwekea hela ndogo kuliko nani? Kuliko nani huyu? Huyu nani? Kibu Denis. Chama tumemwekea mezani milioni 150, Kibu Denis tumemwekea milioni 300. Milioni 10,000. Kanywa supu, kunywa supu, si matajiri.
Mandalu tangu.
Kunywa supu, kunywa supu. Chama umesikia? Chama kaondoka Simba kisiasa. Yanga hawezi kumchukua mchezaji sisi tukimtaka. Unamkumbuka Bernard Morrison, unamkumbuka? Bernard Morrison unamkumbuka?
Namkumbuka.
BMC unamkumbuka?
Namkumbuka Bernard Morrison.
Anakuja mara ya kwanza Tanzania, analetwa na timu gani? Analetwa Tanzania mechi ya kwanza, timu ya kwanza timu gani? Yanga wanamleta kwa mkataba wa miezi mingapi? 6. Ndani ya miezi 6 Simba kwa wanamtaka Bernard Morrison. Morrison kaenda kusema kwenye uongozi, Simba mimi wananitaka. Wakamboreshea mkataba, akampa miaka mingapi? Miwili, na mkataba ukaonyeshwa kwenye vyombo vya habari. Matokeo yake ikawa nini?
Akashinda kesi kwamba walimdhulumu sasa akaenda Simba.
So hebu nyooka hivi, useme kashinda kesi. Nyooka hivi.
Akaenda Simba.
Matokeo yake Simba amemsajili vipi na mkataba na Simba? Kwa hiyo Yanga alimuuza kisiasa.
Mandalu miwani yangu Mandalu.
Nisikilize, unapongana mimi na attention. Yanga walimuuza kisiasa. Yanga wametumia siasa kuwadanganya mashabiki wao. Kwa hiyo uongozi wa Yanga walimuuza Bernard Morrison kwa nini? Kupitia Simba. Kwa sababu Yanga walimsajili kweli miaka mingapi?
Awali
Miwili. Wakamuuza Simba kwa siasa. Wao unabisha, wao mkataba mkuona nini? Mbona mnaleta ushabiki? Mkataba wa Yanga mkuona miaka miwili. Mkataba ukuonyeshwa.
niko mimi nasoma bwana Mandalu nyumbani.
Wao wanasema fuatilia mpira ndo shida yenu. Wao fuatilia mpira. Bernard Morrison alisajiliwa Yanga miaka miwili na mkataba ukaonyeshwa.
Kipindi hiko nilipo primary Mandalu usini.
Ndio nakukumbusha usitukupe sisi umekutana na wazee tunakupa historia. Ndio ujue hizi historia.
Ndio.
Alisajiliwa na mkataba ukaonyeshwa, wakamuuza Simba kisirisiri. Injinia alimuuza Bernard Morrison kwa Simba. Wakaita propaganda kwamba tuna kesi kasi. Kila akienda kasi Yanga amefeli. Yanga kile anajua alichokifanya. Sisi ndio tunaamua kuchukua wachezaji Yanga. Hiyo historia nimekupa nyinyi wadogo. Mna maswali mengine?
Mandala, tumemsikia siku hii leo semaji akithibitisha namna ambavyo Elie Mpanzu atakapotumika na rasmi michuano hii pia atakayoenda kuanza kutumikia. Kwako kama mwana Simba, umeipokeaje taarifa hii?
Pembeni Mpanzu, pembeni Kibu Denis. Nakupagia kikosi. Pembeni Mpanzu, huku Kibu Denis. Mtala anaanza benchi hapa. Namba 10 Chaziaua, na sasa hivi tuchamwekea kikao Chaziaua, tukamwambia wewe tutakuletea mtu, sisi hatutaki masiara. Sisi hatutaki masiara, sisi tunataka mpira. Tumempa tusheni jana. Namba 10 Chaziaua kule juu anakaa Ateba. Hiyo safu ya ushambuliaji, hiyo kitaalamu sasa. Hiyo safu ya nini? Ya ushambuliaji. Kwa hiyo yule Mpanzu yule kazi yake kutembea kwenye chake, kwa sababu mawinga wana tofauti. Kuna winga anopita kwenye chake na kuna winga anaingia kwenye box. Huku kuna winga anaingia kwenye box Kibu Denis, alafu na winga anapita kwenye nini? Kwenye chake. Alafu wewe una Ateba. Unajua kazi ya Ateba, kazi yake?
Unasema eti afungi
Kazi yake unaijua nyinyi, mpira mjui nyinyi mnauvamia, mnajua kazi ya Ateba. Kuna Simba ilikuwa tuna mastreka hao watatu, tulikuwa tuna Boko, tuna Mugalu, tuna Kagere. Mechi za klabu bingwa kwa anatumiwa Mugalu alafu afungi. Sio na Simba kwa tumuelewi kocha, kumbe lengo lake anapoteza Mugalu, timu inakuwa na balance of football. Timu inakuwa na balance, ama mawinga anafanya nini? Wanafunga na namba 10. Ndio kazi ya Ateba. Ateba anapoteza, timu ina balance. You understand balance? You understand balance? Timu ina balance. Kwa hiyo Ateba na kazi yake pale Simba, Mukwala na kazi yake. Simba haina mchezaji mbaya. Wabaya kwa Yanga huko.
Tunaelekea sasa katika dirisha dogo la usajili, wengine wanaingia, wengine lazima watoke. Unamwona nani akienda kula panga ndani ya Simba?
Pale Simba tunafanya tu maboresho madogo. Ataondoka kipa yule Mwarabu, ataletwa mtu atashika nafasi yake, shughuli imeisha. Hatufanyi usajili mkubwa kwa sababu sisi tuna wachezaji vijana wote wadogo, afu wote wana pumzi. Waliiba simu ya Kagoma. Hii mpya nakupeni msiojua. Hawa mashushushu wa Yanga waliiba simu ya Kagoma, wakaenda kwa watu wa IT wakafuta picha zake Instagram ili walete taharuki kwamba Kagoma ana ugomvi na Simba. Kwa hiyo kama mjui, kesho mtamuona Kagoma Jumapili.
Shukrani sana.
Waliiba simu.